255 leo kuna nini?
Sawa bwana, 255 leo bwana, hatuanzi vizuri. Unajua weekend hii hapa imekuwa ni weekend mbaya sana, imekuwa ni weekend ya huzuni baada ya kumpoteza, baada ya tasnia ya Bongo Flava kumpoteza mtu mmoja muhimu sana, Director Alphan ambaye alikuwa ni mwongozaji wa video za muziki hapa Tanzania.
Yeah. Sana. Yeah. Yes.
Na speaking of Director Alphan, hakuumwa muda mrefu sana eh? Kwa sababu tulikuletea taarifa, nadhani kama last week tulikuletea taarifa kwamba alianguka ghafla akiwa location na akapelekwa hospitali pale Muhimbili, na ikaonekana kwamba alipata shida ya stroke, mkono wa kulia pamoja na mguu wa kulia ulipata shida, lakini pia damu ilivilia kwenye ubongo.
Yeah. Okay. Okay.
Na tulitoa namba by the way last week ya watu kuweza kuchangia chochote kwa ajili ya kuweza kufanikisha matibabu yake. Lakini bwana Mungu sometimes huwa mara nyingi, sio sometimes, mara nyingi Mungu huwa na mipango yake. Mungu ameamua kumchukua na mapenzi yake yametimizwa. Tunatoa pole sana kwa ndugu jamaa na marafiki, familia, wasanii wote ambao walipata nafasi ya kufanya kazi na Director Alphan.
Familia.
Tunawapa pole sana. Na speaking of sisi Wasafi Media tulipata nafasi ya kufika pale kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, na timu iliongozwa na mkurugenzi wetu Diamond Platnumz, Nasib Abdul alikuwepo pale pia kuhakikisha swala zima la kumpumzisha ndugu yetu linakuwa sawa.
Yeah.
Na tukapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya watu wa karibu, madirector wenzake ambao walikuwa ni karibu sana. Mtu kama director Folex, director Eddie ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na marehemu director Alphan. So tukazungumza nao kusikia mawili matatu kutoka kwao. Director Alphan alikuwa ni mtu wa aina gani, mara ya mwisho pengine walizungumza kitu gani, walipata nafasi ya kuwasiliana na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa.
Namna ya utendaji wake wa kazi, namna ya anavyoishi na watu, unazungumziaje? Watu wengi wanasema Alfani ni mpole, wewe kwako unamuona ni mtu aina gani?
Hao watu hawajakosea. Alfani ni mtu mpole, pia ni mcheshi. Unajua mtu yani ni mcheshi sana. Kwangu mimi alikuwa mcheshi, blaza na ananielekeza. So ameacha kwa sababu vitu vingi nimejifunza kupitia yeye pia, kwa sababu kanitangulia zaidi ya miaka 10. Sababu kaanza na kina Hanscana, ni mtu ambaye kafanya vizuri na watu wengi, kafanya vizuri kazi kubwa. So kututoka hivi kama ghafla ni mapema sana bro, sikufiche, mapema sana. Yeah.
Asante, pole, tuko pamoja.
Pole na.
Tuko pamoja. Mmoja kati ya madirekta ambao wapo kwenye kiwanda hicho ni Edi pia. Edi amekuwa akifanya kazi karibu na marehemu Edi, pole.
Asante mwanangu.
Mara mwisho unawasiliana na Alfani ilikuwa lini na mlikuwa mnazungumza kuhusu nini?
Mara mwisho alinipigia ni wiki iliyopita usiku, tulikuwa tunaongea tu personal issue, alikuwa anataka kwenda home akanicheki, lakini siku ambayo amepata tatizo mchana wake, mimi nipo karibu na sehemu ambayo alikuwa anashoot. Kwa hiyo mchana wake vijana wake wa kazi walinicheki, bana, mshikaji wako anashoot hapa, kuna vitu tunakuja kucheki hapo kwenu hapo kama mtakuwa navyo. Kwa hiyo amekuja ofisini pale tukapiga piga story, bahati mbaya kupata chochote, wakawa wanatoka. Kwa hiyo nikawa najua tu mwanangu anashoot sehemu fulani, na mimi nilikuwa naendelea na issue zangu za kazi. Then nilikuwa busy busy sana ile siku. Usiku nikakuta missed call kama 3-4 hivi. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa niko tight na nikaona usiku muda ushaenda sana. Kesho yake asubuhi nilivyoamka ndo nikapigiwa simu ya kwamba bwana mshichizi usiku kapata tatizo, akakimbizwa dispensary. Akajaribu kumpatia huduma ya kwanza, ikaonekana pale issue ni ngumu, akapelekwa Lugalo. So wakati najiandaa kwenda Lugalo, nikawasiliana na Mohamed ambaye ndo alikuwa karibu, akaniambia bana, hapa tunatoka sasa hivi tunaenda Muhimbili. Kwa hiyo nikatoka nikaja huku. Tulipofika huku tukapata nafasi ya kumuona, kweli nikakuta hali sio nzuri. Tukashinda hapa usiku ule jioni jioni. Kesho yake nikaja tena asubuhi tukashinda hapa, bado hali ilikuwa sio nzuri, lakini kwa mchana aliweza kula, anafumbua macho anakula, lakini hatumbui chochote. Then nikawa nimetoka mimi nimeenda kwenye kazi. Jana nilikuwa niko busy sana jana. Nikawa nawasiliana na Mohamed ananiambia update huku kinachoendelea. Kwa hiyo ni plan yangu ilikuwa ni leo niamkie huku. So nimeamka tu, nimewasha simu, nimeingia kwenye group nikakuta tayari taarifa za msiba. Kwa hiyo ndio nikawa nimelipokea hivyo, nikawasiliana na Mohamed akaniambia watu wako huko, tukawa tumetoka huko, ndo kama hivi mzee wangu unavyoona.